Maneno aliyosema mchungaji yamenivuruga sana, yaani yamenivuruga kabisa hivi. Saburi, saburi, saburi mpaka lini?
Yesu asifiwe. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Alisema tuwe watu wa saburi, yaani uvumilivu, hata kama ni miaka 500, wewe unaendelea kusubiri na Mungu atajibu.
Kusubiri.
Sema haleluya.
Tangu utoto wangu nimesikia maneno ya saburi, saburi, kuvumilia, kuvumilia, mpaka leo hii ni vile vile tu.
Ngoja nikwambie mume wangu, usikubali kushindwa. Subiri wakati wako upo mume wangu.
Wakati wangu mpaka lini? Unamwona Chole hajasoma, Mbondole mpaka leo hii hajaolewa.
Mume wangu,
Yaani
mume wangu usikate tamaa. Yesu anakuona shida yako.
hey. Haya, nimewaita hapa na neno hili. Siku zote najua humu ndani najulikana mimi ndio mvuti. Mvuti nikisema nimesema. Nikisema nimemaliza, hakuna wa kujadiliana na mimi. Sasa leo ninasema kuanzia leo hii, kule ambako mlisikia saburi na sabuni, hakuna kwenda tena kanisani. Baba, mama,
Lakini baba,
hakuna cha baba hapa. Nimeshasema hakuna kwenda kanisani. Biblia inasemaje kuhusu habari ya kuwatii, ya kutii? Aha, kumbe waheshimu baba na mama.
Wezaje tuambie tusiende kanisani? Wewe unakubaliana naye kweli?
sasa mimi nafanyaje? Sijakubaliana naye kama kavuruga.
Ah, tatizo wewe mjinga.
Mjinga wewe.
Mimi naenda kanisani.
Na mimi naenda
Mmetoka wapi?
kanisani.
Kanisani Katoyo. Mimi nikisema hapana, nyinyi mnafanya ndio, si ndio?
Hapana baba.
Aha, kumbe nyinyi mmenisahau. Mimi nikisema hakuna kwenda kanisani nimesema. Yaani mimi nimesema afu nyinyi mmeenda. Eh?
Samehe baba.
Nibishia mimi. Nimesema mtu wa kunibishia.
Odi.
Nani tena huyo jamani, tunachoshana saa hizi.
Odi.
Karibu bwana we.
Asante.
Haya, karibu shogangu, vipi?
Safi, habari zako?
Salama.
Hujambo?
Mtajambo vipi na wewe uko hivi?
Mwenzangu alonikuta ndo hayo.
Yalokukuta ndo hayo yepi tena shoga yangu? Unapokuja huku mtaani unatakiwa uwe mjanja. Sasa wewe umekuja umekuja umejibandika haya ya nani?
Hey, wewe leo ndio kuniambia maneno kama hayo.
Alafu shoga yangu nikwambie kitu. Unatakiwa uitoe.
Nini?
Uitoe shoga yangu. Utakuwa mzee.
Wewe una kichaa wewe? Una kichaa?
Uitoe. Kama sasa nakwambia hivi, kama utakuitoa, naomba utoke nyumbani kwangu.
Hey. Nitoke niende wapi?
Mimi sasa hivi nina ratiba ya kikoba, nina kigodoro usiku, nina ratiba kama zote babu.
Wewe uwe na ratiba ya kigodoro, uwe na ratiba ya kikoba, mimi hapa sitoki.
Utoki hii nyumba yako?
Kama ulituma unishauri mie ndo hapo nimefika.
Nakwambiaje hii nyumba yako?
Mimi ndo sijui.
Hey, dada, nimekosea kukukaribisha.
Sijui.
Sasa naona wewe kama vile unijui.
Hilo lako.
Naenda zangu kwenye kikoba. Naomba twende.
Bibi wewe. Hey.
Usinichokee mimi nyumbani kwangu, sijazoea kulea watoto. Twende twende twende.
Kwani hapo naambiwa kituo cha ndo nimefika.
Ndo ndio sio kituo cha yatima hiki, naomba uondoke nyumbani kwangu, mie sikutaki.
Ndo nimefika. Mwenzio nisaidie.
Hata sina cha kukusaidia shoga yangu, naomba utoke. Hey! Toka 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 toka.
Baridi. Nasikilizia mziki.
Kama kawa.
Baridi.
Nipe michongo. Nipe michongo.
Nipe kwanza yangu mimi nitulize, si unaelewa tena mtu alonso.
Ah. Shtua mwanangu, si unajua mizuka ikipanda tunapiga kazi. Au sio?
Hii Jamaika yenyewe, hii yenyewe.
Legea michongo sasa. Oh, usimalize sasa, usimalize. Tunapokea.
Wewe unaelewa?
Kwa saburi. Laiti mzee Mvuti angemgoja Bwana kwa saburi, yasingemkuta yaliyomtokea kwa watoto zake. Amen. Huo ndio ujumbe wa igizo. Amina.
MC. Yes. Yes.
Vijana ndio wenye nguvu kweli katika kulijenga kanisa la leo. Vijana ndio wenye nguvu kweli katika kulijenga kanisa la leo.
Kwa kulitangaza neno lake.
Kwa kulitangaza.
Neno lake.
Kwa kulitangaza. Kweli katika kulijenga kanisa la leo. Vijana ndio wenye nguvu kweli katika kulijenga kanisa la leo.
Kwa kulitangaza neno lake. Kwa kulitangaza neno lake.
Kwa kulitangaza.
Neno lake. Twayaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu.
Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu.